Tuliunganisha kampuni iliyokuwepo zamani ya DAWASA na DAWASCO, na kwa sasa tuna taasisi moja tu ambayo inatoa huduma ya maji Dar es Salaam ambayo ni DAWASA. Lakini tulipanua eneo la huduma la DAWASA kutoka Dar es Salaam. Ndani ya Dar es Salaam zamani ilikuwa inatoa huduma pamoja na halmashauri ya jiji, lakini kwa sasa huduma yote ya maji kwa mkoa wa Dar es Salaam inatolewa na DAWASA. Lakini pia DAWASA wameongezewa maeneo ya huduma ikiwemo maeneo kadhaa ya mkoa wa Pwani, ikiwemo Kibaha, Bagamoyo, hapa tulipo Kisarawe, Rufiji na Mkuranga. Kwa hiyo DAWASA kwa sasa ndiyo mamlaka kubwa kuliko zote nchini. Lakini pia kufuatia kuanza kwa sheria hiyo tumepunguza idadi ya mamlaka za maji zilizokuwepo awali 130 hadi mamlaka 69. Kwa hivyo tumepunguza sana gharama za uendeshaji, lakini pia ufanisi umeongezeka. Mwisho, kwa sasa Mheshimiwa Rais, nchi nzima tuna maunganisho ya wateja wa mamlaka za maji 859,179. Kati ya maunganisho haya, maunganisho 310,000 yapo Dar es Salaam na mkoa wa Pwani ambao ni asilimia 35. Lakini pia kwa wastani kwa mwezi tunakusanya maduhuli ya shilingi bilioni 22. Kati ya makusanyo hayo takriban wastani wa shilingi bilioni 10 zinakusanywa na DAWASA ambao ni asilimia 45. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa sasa tunazalisha maji nchi nzima lita milioni 835. Kati ya maji hayo wastani wa lita milioni 414 yanazalishwa Dar es Salaam peke yake. Hiyo ni asilimia 49. Ukijumlisha na maeneo yanayohudumiwa kwa mkoa wa tano, mkoa wa Pwani, tunazalisha kwa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani lita milioni 509. Hiyo inatupelekea asilimia 56 ya maji yote yanayozalishwa nchini yanatoka katika DAWASA. Mheshimiwa Rais, kwa hivyo DAWASA hii ambayo leo tunazindua mradi ni kubwa, na wanapenda kumtania mkurugenzi mtendaji kwamba wewe ni kainchi kadogo, kwa hiyo lazima uwe makini sana katika utoaji wa huduma ya maji. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana Profesa, tumpigie makofi mengi sana sana.